Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na msiba mzito, msiba wa kitaifa, msiba ambao tumeweza kumpoteza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli ni huzuni kwa watu wengi sana ambao ni wananchi wa Tanzania, lakini vile vile na hata wale ambao si wananchi wa Tanzania.
Tanzania. Kweli.
So kitu ambacho tunakifanya Together Online ni kuwaletea jinsi gani ambavyo mastaa wameweza kuguswa na msiba huu mzito, msiba wa kuondokewa na rais wetu pendwa kabisa. Na sasa hivi hapa tuko na Alikiba. Alikiba mtu ambaye tunafahamu kabisa jinsi gani ambavyo alimpambania rais wetu kuweza kuingia katika madaraka tena kwa awamu nyingine.
Kwa awamu ya pili.
Wasanii wengi kwa kweli walishirikiana naye kwa pamoja kuhakikisha kwamba anarudi tena madarakani, lakini kwa sasa hivi ametuacha. So yeye Alikiba kitu ambacho ameweza kukiandika, ameposti huu ujumbe na ambao unasomeka kwamba indeed we belong to Allah and indeed to him we will return, kwamba kwa kweli sisi tu watoto wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kweli.
Sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Tutarejea.
Akaweka emoji ya love ambayo imepasuka, ikiwa na maana kwamba upendo umekwisha.
Pendo umekwisha.
So ni kitu ambacho kaweza kukiandika Alikiba, mtu ambaye tunafahamu alipewa mpaka kofia.
Pia mheshimiwa aliweza kuliongelea swala la Alikiba na Diamond kwamba wasanii mpendane, sio tofauti wa Alikiba na Diamond usiwepo. Na kama kipindi kama amenanili wapo Dodoma, kwa maana yake unaona kabisa rais alikuwa hapendi hata matabaka.
Yeah.
Kwa maana yake angekuwa ni mtu matimtimu alikuwa hapendi.
Matimtimu haya.
Kwa hiyo aliweza kuwakutanisha na sikio wakapiga picha ya pamoja akiwa ni Harmonize, Alikiba, Nandy na Diamond Platnumz. Kwa maana yake unaona kabisa rais alikuwa anataka umoja katika taifa lake.
Weka maoni yako, lakini vile vile tusisahau kumwombea rais wetu aweze kupumzika mahala pema peponi.